Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Unajua Edi, katika marafiki waliodumu kwa muda mrefu ni mimi na wewe.
Kabisa.
Wengi urafiki umevunjika.
Yaani kwa hapo mtaani hapa hamna, ndio maana wanasemaga sisi wale kama mapacha.
Ndio, wapacha wasiofanana.
Lakini kabisa sema tu sisi hapa, sisi unajua sisi hapa nini unajua? Sisi tunapenda kujishusha.
Ndio.
Kama hivyo Baba Levo, nawashusha shusha.
Shusha.
Nawashusha.
Sasa sikia, tuchague vitu viwili kama vitatu au viwili. Tufanye birthday, kitchen party au send off kwa ajili ya urafiki wetu.
Nzuri kitchen party.
Kitchen party.
Sasa hiyo kwenye kitchen party hapo
Ngoja sasa, tutaanza kukufanyia wewe kitchen party. Sawa?
sasa kitchen party hiyo. Yaani kitchen party nzuri. Ukianza umeona kama leo asubuhi uamka umepaka mafuta kwenye mdomo. Wewe mtoto ni mwasherati wewe.
Mimi mwasherati kweli.
Hivyo mdomo vimafuta hivyo paka hivyo vya uzinzi.
Sana sana.
Unataka mdomo mdomo kaka laini kalaini kwa ajili ya makisi.
Nina degree. Nina degree. Sasa sikia, ngoja.
Sasa wewe asubuhi yote hiyo, asubuhi yote unataka unapaka mafuta. Wanawake wenyewe wote wameenda shamba. Eh? Kwa hiyo lengo lako nini? Unataka unibusu mimi au unataka unifanyaje?
Sikia bwana, sikiliza bwana Edi, sikiza.
Wewe sikuelewagi saa nyingine pigo zako.
Unajua sisi ngoja basi kwanza. Unajua mimi na wewe hatunaga unafiki.
Ya.
Unafiki kabisa.
Kabisa. Ndio mimi maana nimekuita.
Kwa sababu mimi sijawahi kukupondea wala kukuponda kwa jambo lolote lile.
Ndio maana kwa leo mimi nani
Lakini kuna wengine, sikia sasa, kuna wengine anapokutana na demu anaanza kumpondea mwenzie. Yule hafai, yule akili zake mbovu, sijui nini, lakini mimi na wewe mambo haya hatuna. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo ndugu yangu kabisa.
kwa kweli. Haina shida.
Yaani hiyo
Kwa hiyo sherehe tunaweka buffalo ni ile nini ile buffalo ile nini hiyo hiyo kabisa.
ni buffet. Hiyo buffet. Kabisa.
Tujichange.
Hapa nina mpango wa kuwa rais baadaye. Unaona mwanamke?
Eh? Hapa na wewe. Wapi? Naenda wapi?
We, Tanzania hii au? Hii mbona kama Marekani hii?
Huyu.
Mtoto anang'aa kama amepakwa grisi.
So kabisa.
Ah, wewe simuachi.
Pata huyo.
Tulia.
Halo, ufanye kweli huko.
Kwenye 18 zangu mapindui.
Hai.
Mwite msimamishe. Hello. Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Hivi wewe unaishi Tanzania kweli? Eh?
Ndiyo.
Sikia nikwambie, kiukweli kabisa. Moyo wangu umeweka kwenye chupa ya chai unachemka kwa sababu yako. Unajua nini? Ulivyopita pale, haki ya Mungu, nimetokea kukupenda sana mtoto wewe. Serious kabisa.
Kweli?
Yeah.
Oh.
Kwa sababu wewe una weupe fulani, weupe wa asili. Eh? Kuna wanawake wengi unakuta mwanamke hana weupe wa asili. Mwanamke anajipodoa podoa, unakuta hapa ana alama na kama chapati iliyoungua, huko ana alama kwenye kalio ana alama. Ya mimi si wanawake wana namna hiyo mimi siwapendi. Lakini wewe siamini kama unaishi Tanzania. Yaani nakuona mbali, yaani nakuona kama wewe ni mtu wa Marekani hivi, China. Eh?
Nashukuru kwa kunipenda.
Ngoja kwanza nikubusu.
Asante.
Eh? Yaani kiukweli wewe ni mtoto wa pekee sana. Nahitaji kuwa na wewe. Tuko wanaume wengi, lakini mimi niko wa tofauti sana. Sawa mtoto eh? Usiniangushe kwa sababu kia Mungu. Basi tu leo nitalala usingizi mzuri sana.
Kwa hiyo unaishi wapi?
Mimi naishi unaona hii njia ukinyosha hivi ile mitaa uliyopita ile kwa mbele kidogo ndio ninapoishi. Na kazi yangu nzuri tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ndiyo.
Lakini kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa hiyo nawahi hapo. Unaishi wapi kwani?
Mimi naishi ukipita njia ukinyosha tu hivi kwa pembeni hivi ndipo ninapoishi.
Sawa.
Sasa sijui nitakupataje mtoto, tukutane baadaye.
Basi hamna shida, nitakupatia namba yangu afu baadaye nitakwambia simu.
Eti hiyo nzuri.
6 57
0657 62 31 70.
62 31 7.
Hii ndio namba yako. Ni save nani?
Nisha.
Siwezi kusave Nisha. Nitasave cute. Okay? Cute, cute, cute. Cute.
Ah, nimefurahi sana.
Haya.
Leo nitalala usingizi mzuri kabisa kuliko siku zote. Asante. Basi poa.
Okay. Bye.
See you, see you.
See you later.
Okay, thank you very much.
Okay.
Clever na bahati. Clever. Yaani mtoto hata nikitoka naye out kweli kila mtu anaangalia, anageuka nyuma anaangalia. Si unatoka out na mtoto sura imefyatuka anatembea kama robot. Ya wewe hapana, lazima nione fiskali. Kuna dada yake Edi piga chini na demu kali. Kali. Hoi hoi. Clever nakubalika. Clever nakubalika pande zote za dunia. Clever nafunika. Akipita mtoto mzuri, Clever anamfuata, mtoto anatiki, anaingia kwenye line. Ah! Hey, jamani. Alalalala. Hatari. Ni hatari. Oya, Edi. Si nimemfuata mtoto?
Mtoto.
Voko hizi. Hizi.
Subiri kwanza, subiri unanivuruga.
Nini?
Mtoto huyu.
Si mtoto amepita hapa?
Huyu alipita hapa saa hizi huyu.
Huyu mzungu wa Tanzania.
We.
Ah, yeah.
Usiseme huyu alipita hapa huyu.
Huyo huyo. Huyo huyo. Nimemfuatilia. Tayari shemeji yako.
Subiri, shemeji yako nini? Ulivyomfuatilia huko ulivyoenda, kimetokea nini? Umempiga, umemfanyaje, kakudunda? Hebu twende straight to the point.
Tayari shemeji yako.
Hai.
Eh.
We.
Ah, yeah.
Usiseme hivyo.
Maneno manne tu mtoto kajaa.
Ko maji mara moja.
Ah, maji mara moja ndio.
Maragi ya Mbeya yule.
Mtoto kakubali. Alafu kanipenda, yani kanibusu, yani kanibusu hadi hapa mdomoni rafiki yangu.
Hamna wewe. Ningeona lipstick hamna.
Ah, si hapa.
Toka. Lefa acha uongo bwana.
Sikiliza nikwambie. Kifupi tu tayari yule shemeji yako. Basi. Nini?
Shemeji.
Shemeji yako.
Shemeji.
Sasa wapi sasa?
Ameenda huku kaenda huku.
Unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Sasa shemeji.
Ah, ndio unaenda wapi sasa?
Narudi, pongezi naenda kumpa.
Rafiki yangu wa kitambo sana Edi jamani. Najua amefurahi sana kuona rafiki yake. Nimepata chombo, atakuwa shemeji yake. Yaani Edi rafiki yangu hanaga unafiki. Najua akienda huko ataenda kunisifia na atanisifia balaa. Mtoto atazidi kunipenda. Edi, haki ya Mungu lazima nifanyie kitchen party.
We dada, hivi ni wewe au nimekufananisha?
Ni mimi si nimepita pale muda si mrefu ni.
So wewe, nyinyi inaonekana mpo twins. Two in one nyinyi. Yani nyinyi two in one kama zile nyaya na nilio za kuchomekea. Moja unachomeka huku, moja unachomeka huku. Ndo nyinyi.
Hiyo sio, yani hivyo sio vitu vya muhimu sana hapa. Niambie unasemaje?
Acha kuziba riziki za wenzio. Unawazibia wenzio riziki.
Basi sawa, tuachane nayo. Niambie, nakusikiliza Edi.
Edi?
Wewe si unaitwa Edi?
Umenijuaje?
Ameniambia rafiki yako kuwa unaitwa Edi.
Hai. Yaani mtoto ni mbea yule. Yaani clever. Ndio maana umemfanyia send off na kitchen party. Mimi nakuja kumaliza wedding. Tulia. Haina noma. Ngoja tunidili na wewe. Uwe wewe, asiwe yeye. Pote ya pote. Sasa dadangu, unajua nini? Mwenzio mimi sijui kutongoza, wakijipitisha na mwaga hela. Asante. Hela sina. Huyu mpo tu umejitia kielele. Mimi nakupenda lakini mwenzio.
Sawa. Ina maana unanipenda.
Sasa ndio nimeanzia mbali, nimejielezea mbali, nimeanza na tuwimbo tunisaidie. Sikia, ngoja nikwambie dadangu. Unajua kwanza wewe ni mzuri, eh? Bonge moja la pisi yani, mmoja ni ujue nini? Nimetokea kukuelewa sana.
Yaani mtoto fulani hivi. Tapo nimejikaza hapa kukuambia maneno kama haya, nimejitahidi leo. Wewe mzuri sana wewe. Sasa tunafanyaje sasa? Mimi mwenyewe sipendagi kwenda mbele sana, sipendagi kwenda maneno ya marefu sana. Nataka tu short and clear. Kijeshi tu. Ile ni mapenzi maba ya kijeshi. Kwa vipi sasa?
Kwa hiyo unanipenda?
Unanikubalia kwani? Mimi nakupenda sana yani. Yaani toka siku ya kwanza, toka since day one nimekuona ni boni here here.
Unanipenda kabisa?
Mimi I love you for you. I mean kwamba. Kweli tena.
Basi sawa, hakuna shida, mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Kweli.
Nimekuelewa.
Sema kweli.
Jamani, kwani hapa ambacho nielewi Edi ni kitu gani?
Kubali vizuri vizuri.
Nimekuelewa.
We, Edi huyo. Sasa yule mshenzi alinitambia. Haina shida. Namba ya simu
Nitakupatia.
saa ngapi? Tumalizane hapa hapa.
Nakupatia sasa hivi, baadaye tutapanga sehemu ya kukutana.
Basi nitajie. Mimi nakalili mwenzio. Tajie.
Haya, 06 50 60 21 31.
06. Dada, imeisha hiyo.
Sawa.
Au sio? Let's go.
Ah, Malkia White. Mtoto mweupe. Hivi Lameck alikuedit eh? Alikuweka kwenye Adobe. Ukang'aa mtoto unapendeza. Haki ya Mungu. Niambie.
Poa.
Mzima.
Ndio.
Ah, samahani. Si unajua tena nimechelewa.
Kwani umechelewa?
Ah, sorry. Kweli nimechelewa. Si unajua tena mimi nafanya kazi benki. Ya, nafanya kazi benki mimi. Hey.
Sawa, Niambie, Edi yuko poa?
Nani?
Namuulizia Edi.
Namtaja mtu huyo wa nini? Eh? Kwa namtaja mtu kama huyo? Kwanza sikiliza nikwambie. Mimi msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi siwezi kuongopa, haki ya Mungu. Acha tu nikwambie ukweli. Picha linaanza tu. Edi alifungwa jela miaka 25 kwa kosa la kubaka kuku. Huu ndio ukweli mimi nakwambia.
Wewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Mbaya zaidi.
Nini tena, mbona unalia?
Ana mahusiano na bibi yake yani. Hivi kweli Edi sio mtu mzuri. Edi kwanza yule alikuwa kibarua wangu. Akaniibia vifaa vyangu vyote.
Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Hii ni siri yako. Na huu ni ukweli kabisa naokwambia. Edi aliwahi kuwa shoga.
Wewe.
Oh.
Edi alishikuwa shoga.
Hey. Ah.
Edi unaimjua mimi huyu Edi.
Anashangaza huyo huyo Edi. Edi anashangaza sana. Na kingine, ana mahusiano hadi na mbuzi. Hey. Huyo sio mtu mzuri, mimi nakwambia. Sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nilichokwambia ni cha ukweli. Kae mbali mtu kama huyo. Mtu hawezi kukaa na mahusiano na mbuzi. Si yani wewe, mimi nakudanganya?
Wewe unajua unanidanganya.
Siwezi kudanganya mimi. Haki ya nani? Sikia. Mimi ni mwanaume ninayejali. Sawa, mimi nakujali. Sio yule bwege yule. Ananunulia zawadi ng'ombe, mbuzi. Ndio mademu zake. Huyu jamaa anachekesha. Kuoga haogi. Haki ya nani? Kuoga haogi. Ana miezi 6 hajaoga. Kazi yake ni kuchovya kwenye maji, anajifutafuta eti anajifutafuta. Hana akili, yule ameshakuwa kama Masai. Kwa vizuri. Umeona umependeza eh?
Asante.
Umependeza eh? Yule kipindi fulani aliwahi kupanga kwenye zizi la ng'ombe. Alikuwa anakaa kwenye zizi la ng'ombe. Ananuka yule. Ah, unanichefua. Usijali so. Ah, si unajua tena mazingira. Ndio wakati wenyewe sasa.
Mimi naona hapa panafaa.
Basi mimi nijiandae.
Sawa.
Manchester na Liverpool mechi chezwe au unasemaje? Basi mesha hiyo. Kawaida eh? Picha linaanza au sio?
Tunavuaga hadi soksi. Kwa sababu hii ni kazi ngumu mama. Ai, Edi, we Edi!
Ah, mchumba. Vipi mchumba?
Poa.
Shwari.
Shwari. Kwa nini umechelewa?
Ah. Chelewa si mambo mengi tu na wewe, si unajua tena. Kwa nimepitia zangu tu hapo nikani kuna sehemu kwa nimepita kuna mambo fulani nikani nimeenda kuvifanya. Ndio maana nimechelewa. Vipi kwani nimekuweka sana?
Ah, basi sawa.
Eh?
Ehe, niambie.
Shwari.
Clever iko poa?
Unajua Clever ni mpuuzi sana. Tumemkodia kilikuu, tukajua anaumwa matatizo mazito. Kumbe tumefika pale jitu linaumwa kisonono, linaumwa kaswende. Clever cha ajabu kilichonishtua. Dokta amesema ana bawasiri. Clever. Hai, inabidi afanyiwe operation. Unajua bawasiri tena limekomaa hilo.
Clever unimjua mimi.
Clever akikaa hivi kwenye kiti anakaa hivi. Hakai vizuri. Bawasiri baya wewe mama. Sasa haya hivi imagine umelala na Clever ndani kitandani. Naonea huruma nyinyi. Bawasiri ukimshika kidogo tu Clever maeneo haya mazingira kushuka huku chini. Anajua unamgusa bawasiri, analia.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ah, cha kufanya unakijua. Leo unauliza makofi polisi wanapigaje? Hebu fanye tu chap chap. Kwa mfano kama hapo ukiangalia hiki kimekaa kama kitanda kama bedi hivi la ukweli au ukitaka kwenye naniliwa hapo. Safi tu chap chap. Bao la ushindi. Eh?
Sawa.
Cha nguruwe.
Mimi naona sasa pia panafaa.
Visivyo chap chap tu cha nguruwe. Moja.
Sawa, fanya haraka basi mimi nakusubiri.
Sawa mchumba, mapambano inabidi yaanze mapema mapema.